Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, jana ndo ilikuwa fainali ya michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17 na fainali hiyo ilichezwa kati ya Senegal dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, yani Serengeti Boys, na fainali hiyo ilitamatika kwa timu ya taifa ya Tanzania kuweza kupoteza kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Sasa kitu ambacho kimewavutia Watanzania wengi ni kiwango cha wachezaji pamoja na timu kwa ujumla, na Watanzania wengi wameonekana kufurahishwa na kile ambacho wamekiona. Sasa haijaishia hapo, Watanzania pia ama wachezaji wa Serengeti Boys wameenda mbali zaidi na kujinyakulia tuzo kede kede kwenye michuano hiyo ya AFCON. Tuzo ya kwanza ikiwa ni ya mfungaji bora wa michuano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17, na tuzo hiyo imeenda kwa Dismas Atanas. Lakini pia tuzo nyingine ambayo Watanzania wameichukua ni tuzo ya fair play, yani mchezo wa kiungwana zaidi, na tuzo hiyo ikienda kwa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini pia mchezaji bora wa mashindano naye ametoka Tanzania na si mwingine bali ni Issa Chole, kiungo ambaye amekuwa na kiwango kizuri sana kwenye michuano hiyo. Sasa kiwango cha Issa Chole ambacho kimemfanya aweze kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mashindano ya AFCON chini ya umri wa miaka 17 kimeanza kuzivutia timu nyingi za huko barani Ulaya, na baadhi tayari wameshaanza kuonesha nia ya kutaka kupata saini ya kijana huyo mwenye umri wa miaka 16 mwenye uraia wa Tanzania. Sasa moja kati ya klabu ambazo zimeonyesha kuvutiwa na kuwa tayari kutoa mamilioni ni klabu ya Slavia Praha ya nchini Czech Republic. Yani timu hiyo iko tayari kutoa zaidi ya milioni 475 ili kuweza kupata sahihi ya kijana huyo. Sasa kitu ambacho kimebakia ni wao tu kumalizana na hiyo biashara ili kuweza kupata huduma ya mchezaji huyo. Sasa tutegemee lolote linaweza ikatokea baada ya Issa Chole kuweza kuonyesha kiwango bora sana. Na taarifa ambazo nimezipata ni kwamba sio Slavia Praha peke yake, bali kuna vilabu mbalimbali kutoka Ulaya ambavyo vimeonyesha kuvutiwa na kile ambacho anakiona kutoka kwa Issa Chole. Sasa wewe pia unaweza ukaweka komenti yako hapo, ni kipi kimekuvutia zaidi kwenye performance ya timu ya taifa ya Tanzania, lakini pengine mchezaji gani amekuvutia zaidi. Lakini wakati unafanya hivyo usisahau kwamba PMBet ndio wanaotupa sisi nguvu, ndio wanaweza kukupa nguvu wewe pia ya kuhakikisha unatembea na gari. Unalipataje? Ni kuhakikisha unafanya bashiri zako za mikeka ya mechi kupitia pmbet.co.tz.